Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa muda huu mnaongea na Dr. Shabani Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Awali ya yote nawatakia Ramadhan Karim, Ramadhani Mubarak. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, kama kawaida yetu au kama kawaida yangu, tunaendeleza vipindi vyetu, na vipindi vyetu maudhui yake ni kuwafundisha Watanzania na wasiokuwa Tanzania katika matumizi ya dawa sahihi na namna gani ya kuondoa maradhi yanayotusumbua sisi Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Naam ndugu zangu, leo nitapenda nizungumzie kuhusu habari ya maradhi ambayo yametikisa dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Ni vizuri sana ukafuatilia, maana sisi binadamu wajibu wetu kuugua, na unaweza ukakutana na maradhi na mwisho wa siku ukashindwa kuelewa namna ya kujitatulia matatizo ulionayo. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, tuelewe yako maradhi ya maumivu ya viungo. Tukizungumza maradhi ya viungo kama vile maradhi ya gauti, yani mtu anavimba magoti na wakati mwingine kusikia magoti yanauma sana, yani katika viungio vya miguu anasikia maumivu katika jointi za magoti, lakini pia anaweza kasikia maumivu katika jointi za miguu, lakini wakati mwingine akasikia mwili wote unawaka moto, au wakati mwingine akasikia maumivu ya mwili mzima, au wakati mwingine akawa anaona mwili wake unavimba, miguu inavimba, mikono inavimba, lakini wakati mwingine akawa anasikia jointi za mikono, yani katika viunganio vya mikono sehemu hizi anasikia maumivu makali sana. Lakini pia wakati mwingine anaweza akawa ananyosha mikono au miguu, akawa anasikia mikono au miguu inapiga kelele kama vile mti uliyekauka. Naam, watu wengi wana matatizo ya namna hiyo. Lakini sambamba na hilo ni watu kupoteza, wakati mwingine mtu anapoteza kumbukumbu. Hata kama alikuwa na kitu fulani amekiweka sehemu fulani, dakika chache tu ameshasahau na anaweza kaondoka. Amefika mbali kabisa huko ndo anakumbuka ameacha kitu fulani sehemu fulani. Haya ni matatizo. Lakini matatizo haya ni makubwa na ni mabaya sana. Naam, lakini maradhi haya watu wengi hawajui namna gani akiyapata, namna gani anaweza kujitibu. Maradhi haya yanaitwa uric acid, yani ni sumu zitokanazo na vyakula. Hivi vyakula tunavyokula kama vile nyama nyekundu, yani tukizungumzia nyama nyekundu ni nyama za ng'ombe, nyama za pori kama vile mbuzi, kondoo na wanyama wale wa porini. Hawa wanyama basi wanaweza kukuletea maradhi ya uric acid, yani sumu zitokanazo na vyakula. Lakini pia katika vinywaji aina mbalimbali na vyakula vingine tunavyokula vyenye kemikali vinaweza kukusababishia matatizo makubwa sana, lakini wakati mwingine hata kupoteza nguvu za kuona, yani mtu kawa hauoni, maumivu ya kichwa, mgongo, lakini pia miungurumo ya hapa na pale katika tumbo lako, au wakati mwingine kupoteza hamu ya kula kabisa, au wakati mwingine tumbo hata kujaa. Yote haya ni matatizo yanaweza kupatikanwa na magonjwa haya tuliyosema. Lakini mbaya sana Watanzania wasiokuwa Tanzania, wengi wetu hatujui kuondoa uric acid ndani ya miili yetu. Yaani zile sumu ulizokula katika vyakula, wewe Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania hajui namna gani ataziondoa sumu hizi ndani ya mwili. Lakini si hivyo tu, tumekuwa na utaratibu wa kutokwenda kupima hospitali kujua miili yetu inaweza ikawa ina sumu kiasi gani ndani ya mwili yetu. Kwa hiyo mtu anakwenda kupima baada ya kuwa ameshapatikana na maradhi yanayomsumbua, wakati mwingine yameshakithiri, yani yamekuwa ni mengi sana katika mwili wake. Baada ya kusikia maumivu makali, au wakati mwingine anaharisha, wakati mwingine anaharisha damu, mtu yule anashtuka anasema ngoja niende hospitali. Sasa ni wakati kwanza kuwashauri tuwe na mazoea ya kwenda hospitali kupima ili uweze kujua athari iliyopo ndani ya mwili wako. Je, mwili wako una mchafuko wa damu au damu yako iko salama? Na je, mwili wako wewe uko salama, hauna maradhi mengine yoyote? Basi tuwe na desturi hiyo, walau hata kwa miezi mitatu, hata mara moja kwa kupima. Ukifanya hivi unakuwa unaijenga afya yako vizuri.
Lakini pia tuwe tuna taratibu za kula vyakula vya asili kama vile mboga za majani, lakini pia matunda yale ya asili kama vile embe, parachichi, nanasi na kadhalika na kadhalika, ili mwili wako uweze kuwa na virutubisho na afya yako iweze kuwa njema zaidi. Sasa hatuna utaratibu huo. Kwa hiyo wengi utaanza kuona ukifanya uchunguzi utakuta watu wengi sana tuna matatizo ya kupatikanwa na uric acid, yani sumu zitokanazo na vyakula. Sasa hii ni hatari ambayo imepelekea watu wengi kupoteza uzazi, kupoteza nguvu za kiume, lakini pia na kupatikanwa uvimbe katika kuta za tumbo au katika mfuko wa kizazi. Haya matatizo yameathiri watu wengi. Hivi tunavyozungumza, watu wengi leo hii wana maumivu katika sehemu ya miili yao, na kila mtu analalamika anavyojua. Mwingine anasema mimi miguu inauma sana, mwingine anasema miguu inawaka moto, mwingine anasema miguu imevimba. Sawa sawa. Lakini wengine anakuambia jointi za miguu yangu zinauma sana, wengine anakuambia magoti yamevimba, lakini mwingine atakwambia kiuno kinauma sana. Sawa sawa. Kwa kila mtu anapiga kelele kwa namna anavyojua. Sasa haya ni matatizo ambayo kitaalamu wanaita uric acid, yani sumu zitokanazo na vyakula. Sasa ndugu yangu Mtanzania na usiyekuwa Mtanzania, ni lini hata siku moja uliwahi kwenda kupima hospitali ukaambiwa una uric acid na ukaiondoa? Na je, unajua namna ya kuiondoa uric acid? Sasa leo nitakuletea tiba nyepesi kabisa, inakufikia mikononi kwako, ni rahisi sana. Nitakuonyesha dawa moja ambayo imetengenezwa kitaalamu sana, lakini nitakuelekeza mti mmoja ambao umechanganywa na dawa zingine ambazo siwezi nikazitaja zote. Naam, ndugu zangu, miti hii tuitumie sana. Miti hii Mwenyezi Mungu ameiumba kwa ajili ya matumizi yetu sisi wanadamu, aidha kwa tiba, hata kutengeneza vitu vingine kama furniture. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuiumba miti ana sababu kubwa sana zitusaidie sisi binadamu, na kutumia dawa hizi, unatumia dawa ambazo hazina kemikali, ni dawa ambazo ni nzuri, ambazo wazee wetu wamezitumia. Naam, na ukumbuke kabla hata ya tiba za kizungu ambazo tunaita tiba za kisasa, lakini kabla ya tiba hizi zilizoanza ni tiba za asili. Wazee wetu waliishi muda mrefu sana, walikuwa na miaka mingi kwa sababu walitumia dawa asili ambazo hazina kemikali. Vivyo hivyo, hebu turudi katika asili zetu ili kuzijenga afya zetu, lakini pia kuweza kuishi katika umri mrefu. Ukifanya hivi utajiokoa wewe, lakini pia utaokoa familia yako. Kuna dawa moja hapa nitakuonyesha. Hii inaitwa Gout Aloe. Ni dawa ambayo imetengenezwa kisasa kabisa, na utaona picha hapo. Kuna watu miguu imevimba katika joint hii anasikia maumivu makali sana, lakini pia sehemu hizo za joint zinakuwa zimevimba. Wengine kuvimba sehemu za vidole, naam, anavimba sehemu za vidole au mwili mzima au miguu, wakati mwingine kuwaka moto. Kama unavyoona huyu ndugu yetu hapa, kuna alama ya uvimbe katika joint zile za vidole vya miguu, amevimba huyu mtu. Maana yake huyu mtu ana uric ambayo imezidi kwa wingi, ana uric acid ambayo imezidi kwa wingi. Tumia Gout Aloe, ni dawa nzuri sana. Ukitumia dawa hii ni sawa na dozi moja. Kwa yule ambaye ameanza kuugua, basi anapona haraka, inakuwa ni dozi moja. Lakini kwa yule ambaye ameugua sana atatumia kopo 4. Ndugu zangu, kuna mti mmoja unaitwa mzambalao. Nafikiri wengi tunafahamu. Mti wa mzambalao ni mti mkubwa sana. Mti wa mzambalao katika tafiti zetu za kitiba, katika tiba za kiasili, ni mti ambao unaweza kutibu magonjwa takriban 40. Naam, lakini unapouchanganya basi unakwenda mbali zaidi kutibu magonjwa yale unayoyajua na usiyoyajua, kwa sababu milipuko ya magonjwa iko aina nyingi, bakteria wako aina nyingi ambazo kukusababishia wewe hata unapopima hospitali magonjwa mengine yakashindwa kuonekana au yakaonekana, lakini wale wadudu wale kwa sababu hawajatambulika pia wakashindwa kupatikana majina yake. Kwa hiyo tutumie dawa hii. Ni dawa ambayo imetengenezwa kwa mti wa mzambalao, lakini kwa mchanganyiko wa dawa zingine. Wale wote waliotumia Gout Aloe wanafahamu kwamba Gout Aloe ndiyo majibu ya kuondoa sumu ndani ya mwili wako. Ukitumia dawa hii unakuwa umeflash mwili wako kuondoa sumu zote ndani ya mwili.
Unaanza maisha mapya. Sasa nataka nikushauri, unapotumia Gauti Aloe hakikisha sasa utakapokuwa umepona au kuondoa zile sumu zote zinazokusumbua ndani ya mwili wako, sasa hebu jichunge kula vile vyakula vinaweza vikasababisha kupatikanwa na uric acid. Unajichungaje? Hapa ndio nataka unisikilize. Kwa mfano, ukipata nyama nyekundu, yani nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama za pori, hebu zikaushe kwanza kwenye moto. Uhakikishe umezikausha kwenye moto, zimevuja ile damu, yale majimaji yake, ambayo yale ndiyo yanaweza yakawa na sumu hizo. Ikishakauka sasa itengeneze katika mazingira unayotaka, aidha kukanga, kuchoma, kupika. Hapo utakuwa umejaribu kuwateketeza wale bakteria ambao tunaamini ndio wanaosababisha kuzalisha uric acid. Naam. Lakini pia jaribu kujichunga kutumia vyakula na vingine vyenye kemikali ili kusudi usiweze tena kurudiwa na hali ya namna hiyo. Lakini kubwa zaidi, tumia mboga za asili ili uweze kujenga virutubisho katika mwili wako. Kama ulikuwa umepoteza nuru za kuona, nuru ya kuona, yani mwanga wa kuona, ili uweze kuanza kuona vizuri. Kama wewe ulishapoteza kumbukumbu, basi kumbukumbu yako iweze kurudi vizuri. Lakini pia kama wewe ulikuwa na maumivu katika sehemu za mgongo, tumbo na una uvimbe tumboni, dawa hii ndio majibu yake. Itakuondolea matatizo yote yanayokusumbua. Gauti Aloe ndio majibu, na hii ndio dawa ya kisasa. Walioitumia wanaifahamu vizuri. Gauti Aloe imetamba katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Tumia Gauti Aloe. Lakini unaweza ukampataje Dr. Shabani Kagufa? Nitajaribu kukupa mawasiliano, wala usipate shida. Dr. Kagufa anapatikana Mwanza, katika mkoa wa Mwanza, ndani ya wilaya Nyamagana, kata ya Butimba. Lakini pia ofisi yangu inapatikana Masjid Johari, yani opposite na hospitali ya wilaya Nyamagana. Naam, lakini ukihitaji kupiga simu pia nitakupatia namba, wala hata usihangaike. Unaanza na alama ya jumlisha 255 762 6269 75. Narudia, unaanza na alama ya jumlisha 255 762 6269 75. Ukiwa katika nchi ya Tanzania unaenda moja kwa moja unaandika 0762 6269 75. Narudia kwa Watanzania, ukiwa katika nchi ya Tanzania unaandika 0762 6269 75. Hapa tumezungumzia dawa aina moja tu, lakini tapenda nikupitishe kwenye dawa nyingine walau tu kwa ufupi, uangalie mtaalamu wako namna gani anakuletea vitu vizuri na kwa kweli vinafurahisha. Na Watanzania mjivunie kuwa na Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Mimi ni mtafiti mzuri ambaye nimeishi katika tiba na nimezaliwa katika tiba. Kwa hiyo ninakuelekeza kitu ambacho kina usahihi. Kuna dawa moja hii dawa inaitwa mpingu. Hii dawa inaitwa mpingu. Lakini kwa nini imeitwa mpingu? Takupitisha kidogo tu. Mti wa mpingu ni mti maarufu sana. Wazee wetu wamekuwa wakitengenezea vitu vile vya kiasili, vinu na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa nini iliitwa mpingu? Maana yake mpingu unazungumzia pingu. Yaani kama wale watu ambao wanapatikana na hatia za kisheria anapigwa pingu. Sawa sawa? Sasa hii ndio inaitwa mpingu. Maana yake kazi yake ni kufungua zile pingu ulizofungwa kichawi. Wengi mmekuwa mkilishwa vitu vibaya katika usiku mkiwa mmelala. Unaota unakula nyama, unaota unalishwa madawa. Sawa sawa. Sasa vile vitu unavyolishwa usiku na wachawi vinakuletea balaa kubwa, vinakuletea mikosi mikubwa sana. Lakini wengine mmelishwa limbwata. Yaani mpenzi wako, mke wako, mchumba wako, sijui nani alikwenda kwa mtaalamu ambaye mtaalamu yule tunaamini si mtaalamu sahihi. Huyo ni mchawi. Kwa sababu mganga kazi yake ni kuokoa jamii. Mganga kazi yake ni kuhakikisha anamtibu mtu anapona. Lakini mchawi kazi yake ni kuhakikisha watu wanaangamia. Kwa hiyo hii dawa limbwata ambayo mnaamini ndio dawa ya mapenzi inatengenezwa na watu wachawi. Sasa ile dawa inatengenezwa katika mazingira mabaya kabisa ambayo hatuwezi kuyataja kwa sababu tutakuwa tunawachosha kwenye clip. Lakini tungekuwa na nafasi nzuri tungeizungumza namna gani inavyotengenezwa ile limbwata. Ni uchawi mbaya. Sasa ile limbwata inapotengenezwa, Maana yake yule aliyekwenda kuichukua ile dawa anakusudia kuiweka katika chakula au anakusudia kuivalia katika sehemu za siri. Nikisema kuvalia, wale wanafahamu. Yaani wengine wanasema kupaka sehemu za siri, alafu mwenzi wake wanapokutana katika tendo la ndoa, basi maana yake huyu mtu anakusudiwa aweze kutulia, yani aweze kuwa mpole, aweze kuwa ni goigoi, yani asiwe ni mtu wa kuongea, lakini awe ni mtu wa kukubali kile ambacho mwenzi wake anataka. Yani yule aliyetengeneza dawa anataka wewe uliyelishwa hiyo dawa uweze kukubali. Sasa inaweza ikatumika katika njia ya chakula, katika njia ya vinywaji, vinywaji aina mbalimbali, akakuwekea ile dawa limbwata, au akaitumia katika sehemu za siri. Ni mkosi mkubwa sana. Unapotumia dawa ile, kumbuka haishii pale. Ni kweli atakufanya kuwa zezeta, sawa sawa, atakufanya kuwa goigoi, lakini dawa ile pale itakuletea mikosi mikubwa sana katika tumbo lako. Tumbo itakuwa linauma sana, mgongo utakuwa unauma sana, na hatimaye itakuletea balaa, nuksi, shughuli zako zitaharibika. Na wewe mawazo yako yote muda wote utakuwa unamfikiria mpenzi wako aliyekutengenezea dawa. Lakini mbaya zaidi, dawa hii inaambukiza, ule mkosi hauondoki. Maana yake wewe uliyetengenezewa dawa na yule aliyetengeneza dawa, ukienda kufanya tendo la ndoa na mwanamke mwingine au mwanamume mwingine, basi elewa na yeye utamwambukiza hivyo hivyo hadi upate dawa ya kuweza kuondoa ile nuksi, ule mkosi, upate dawa ya kuondoa hiyo limbwata, ndio wewe utakuwa umepona. Sasa hakuna dawa nyingine, ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, ambayo inaweza ikafanya kazi kubwa hadi upate mtaalamu mjuzi mwenye kuelewa limbwata ni nini na namna gani ya kuondoa limbwata hiyo. Tumewaletea dawa ya kisasa. Hii ni dawa ya mpingu iliyotumika kwa wazee wetu, na mpingu kama mnavyoona ndio mti huu ambao mpingu huu asili yake kwa ndani unakuwa na ile nyama nyeusi kabisa, lakini gamba lake inakuwa na asili ya wekundu wekundu kidogo. Naam, lakini mpingu huu au mti huo huchanganywa na dawa zingine maalum ambazo siwezi kuzitaja kwa sababu watu wengi ukitaja wanapesti na kukopi au wanakopi na kupesti, alafu wanawadanganya watu. Ndio maana huwa tunaweka mabano kwa wale wanafunzi wanahitaji kujifundisha utaalamu. Muone Dr. Kagufa, mimi sina uchoyo, nitakufundisha ili mradi tu uwe ni mtu mwema, muungwana wa kusaidia watu wa Tanzania sio kwa Tanzania. Lengo ni kupona. Kwa hiyo dawa hii ambayo inaitwa mpingu ni dawa ambayo unaiona imetengenezwa kwa mafuta maalum. Huwa mafuta yamechanganywa mafuta ya tini na zaituni, alafu ikachanganywa mpingu na dawa zingine. Dawa hii unamimina kijiko kimoja, yani unachukua dawa hii unamimina kwenye kijiko, alafu kile kijiko unaweka kwenye glasi moja, alafu unaweka maji ya vuguvugu, unakunywa glasi moja asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Hii ni sawa na dozi moja. Lakini maajabu yake, utakapoitumia dawa hii, basi itakwenda kutafuta ile mikosi yote na nyama ulizolishwa kama nyama za kichawi. Alafu cha maajabu sasa, utakapokwenda kujisaidia utaona zile nyama na ule uchawi, yale madawa yote uliyoyatumia yatatoka, lakini kutatoka harufu kali sana. Usipoangalia ndugu yangu, ndugu mtumiaji wa dawa hii, usipoangalia chooni kule, unaweza ukakimbia chooni, na wakati huo uko peke yako, lakini unaweza ukakimbia chooni kwa sababu hutoamini kilichotoka ndani ya tumbo lako kwamba ni wewe ambao umetoa vitu hivyo. Ndugu zangu, hii ni habari ambayo wewe Mtanzania usiokuwa Mtanzania unaamini hauamini, na ulishalishwa dawa hizo. Aidha una wapenzi nje, aidha una mke wako anapenda sana madawa, au mme wako anapenda madawa hayo. Maana swala ya habari ya limbwata haiko sehemu moja tu, hata wanamume nao huwaendea wake zao kwa waganga, hata wanaume nao huwaendea wapenzi wao kwa waganga na wanapewa limbwata, na wakina mama hivyo hivyo. Sasa ukiamini hivyo, tumia dawa hii, alafu utakuja unipe majibu, na ni vizuri sana uyalete majibu mtandaoni. Hebu wewe piga simu tu waambie Watanzania wasiokuwa Tanzania kwamba Dr. Kagufa ni muongo, na kama ni muongo basi nitamwomba Mwenyezi Mungu basi katika hiki ninachokizungumza kama kina uongo, basi Mwenyezi Mungu anijalie madhambi. Naam. Lakini kama utafanikiwa pia usisite kuambia Watanzania kwamba Dr. Kagufa ametufundisha dawa nzuri. Ni dawa inaitwa mpingu iliyochanganywa na dawa zingine kwa mafuta ya tini na zaituni. Ndugu zangu, tutosheke na haya. Dr. Kagufa ukimfuatilia katika YouTube utafaidika na mambo mengi. Lakini Mtanzania na usiokuwa Mtanzania, usiwe mchoyo. Unaposikiliza vipindi vyangu, basi pale kuna maandishi mekundu, nenda ka subscribe, kubonyeza pale subscribe kwenye yale maandishi mekundu. Lakini kuna kialama cha kengele pale, bonyeza mara moja ili uendelee kupata vipindi vyangu. Kwa sababu sio kazi. Kusikiliza ndiyo kazi, lakini kubonyeza au kubofya sio kazi kubwa. Kama we ni muungwana, we ni mtu wa Mungu, ninaamini utafanya hivyo, kwa sababu unanipa sapoti, unanipa nguvu niweze kuendelea kuwaletea vipindi maalum. Ndugu zangu, nawatakia Ramadhani karimu, lakini tuendelee katika vipindi vingine vinavyokuja. Watu wengi wameshindwa kufunga mwezi wa Ramadhani wakiamini wana madonda ya tumbo, wakiamini wana magonjwa mengine. Tutawaletea dawa maalumu basi ili muweze kuisikiliza na muitumie, alafu tunaamini utapona. Dawa hizi zinapatikana kwa bei rahisi kabisa. Tumeonyesha dawa ngapi kwa siku ya leo? Tumeonyesha dawa mbili. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawatakia Ramadhani karimu, lakini pia tunawaombea dua viongozi wetu, viongozi wetu wa serikali, lakini pia viongozi wetu wa madhehebu mbalimbali. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naam, shukran. Tunawatakia usiku mwema na daku iwe njema. Naam, shukran sana.